Mtoano. Kwa mashabiki wengi duniani, kucheza au kushuhudia mechi Azteca Stadium ni sawa na kutembelea makumbusho hai ya soka la dunia. Mbali na hapo, pia kuna mji wa Guadalajara. Huu ni mji wa utamaduni wa soka la kisasa. Guadalajara ni moja ya miji yenye utajiri mkubwa wa tamaduni nchini Mexico. Hapo ndipo muziki wa mariachi ulipozaliwa, tequila alipopata umaarufu na soka limekuwa sehemu ya maisha ya kila siku kwa miongo mingi. Jiji hilo litatumia uwanja wa kisasa wa Estadio Akron ambao kwa kombe la dunia utaitwa Estadio Guadalajara. Estadio Guadalajara ilifunguliwa mwaka 2010 na unajulikana kwa muonekano wake wa kipekee wenye umbo la duara linalofanana na volkano. Uwanja huo umejengwa katika eneo la Zapopan karibu na Guadalajara na ni nyumbani kwa klabu maarufu ya Chivas Guadalajara. Mashabiki wengi huutaja kuwa moja ya viwanja vya kisasa zaidi ya Amerika ya Kaskazini kutokana na teknolojia yake, muonekano wa kuvutia na mazingira mazuri ya kutazama mpira. Guadalajara itakuwa mwenyeji wa mechi kadhaa za hatua ya makundi pamoja na baadhi ya michezo ya mtoano. Moja ya mechi zinazosubiriwa kwa hamu ni pambano la Mexico dhidi ya Korea Kusini katika hatua ya makundi. Kwa kuwa Guadalajara ni moja ya miji yenye mashabiki wenye hamasa kubwa nchini Mexico, FIFA inatarajia mazingira ya kipekee yenye nyimbo, shamra shamra na tamaduni za Kimexico kuonekana kwa nguvu katika kila mchezo. Na mji wa mwisho ni Monterrey, mji wa kisasa wenye mapenzi makubwa ya mpira. Monterrey ni moja ya miji tajiri na ya kisasa zaidi nchini Mexico. Mji huu umezungukwa na milima mikubwa inayotoa mandhari ya kuvutia, lakini ndani yake kuna jamii inayopenda soka kwa kiwango kikubwa sana. Monterrey itatumia Estadio BBVA ambapo kwa mashindano ya FIFA itaitwa Estadio Monterrey. Estadio BBVA ulifunguliwa mwaka 2015 na mara nyingi huitwa moja ya viwanja vizuri zaidi ya Amerika. Uwanja huo una uwezo wa kubeba zaidi ya watu 53,000 na umejengwa kwa viwango vya juu vya mazingira na matumizi ya nishati rafiki. Mbali na soka, uwanja huo umewahi kutumika kwa matamasha makubwa ya wasanii duniani kama Coldplay, Bad Bunny pamoja na Justin Bieber, lakini wakati wa kombe la dunia utafungua ukurasa mpya wa historia yake. Baadhi ya timu zinazotarajiwa kucheza huko ni Japan, Tunisia, Korea Kusini na Afrika Kusini. Taifa hilo litakuwa nchi ya kwanza duniani kuandaa kombe la dunia mara tatu tofauti baada ya kufanya hivyo mwaka 1970 na mwaka 1980. Katika video ijayo nitakuletea miji ya Vancouver pamoja na Toronto ya pale Canada. Stori za World Cup.